Katika kilimo, kuendeleza kilimo. Kwa hiyo mimi nimefarijika kama waziri wa mambo ya nje, wakati ule kiwanda hiki kinafunguliwa, nilikuwa kama katibu mkuu wakati ule, pia nilifuatana na rais wa awamu ya nne.
Sana katika kiwanda hiki cha viwadudu ambacho kama mgeni rasmi alivyosema ni matokeo kwanza ya mahusiano yetu ya muda mrefu mazuri kati ya Jamhuri ya Watu wa Cuba lakini pia na Tanzania kulingana na viongozi wetu wa nchi hizi mbili. Lakini zaidi ujenzi wa kiwanda hiki lengo lilikuwa kupunguza au kuangamiza malaria katika nchi ya Tanzania, lakini pia ni lengo la bara la Afrika. Na sisi kama Tanzania kutokana na mahusiano kuwekeza kiwanda hiki hapa. Kwa hiyo Cuba wakaja kujenga hapa kutokana na mahusiano yetu mazuri. Sasa katika awamu hii ya sita, na ninyi ni mashahidi, Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan katika diplomasia ya kiuchumi, ndio maana tumekuwa na mkataba huu mahususi kwa ajili ya kuona sasa kwanza hawa wenzetu tukubaliana nao sasa kimsingi namna ya kuendesha hiki kiwanda kifaida zaidi. Lakini pili tuongeze mkataba wa uzalishaji si wa viuadudu tu ambao ni wa kuua mazalia ya mbu, lakini pili tuzalishe viuatilifu au bio fertilizer ambavyo faida yake kubwa sasa viuatilifu hivi ni tofauti na viuatilifu vya kemikali. Viuatilifu hivi ni vya kibiolojia. Tunaposema na vya kibiolojia maana yake ni dawa ambazo hazina madhara ya hasi kwa watumiaji hasa kwenye eneo la kilimo, sekta ya kilimo zitakazozalishwa zitakuwa na ubora zaidi kuliko wale wanaotumia kemikali, viuatilifu vya viwandani vya chemicals ambavyo hata kwenye soko la kimataifa unapopata bidhaa au mazao yaliyozalishwa kwa mbolea za kibiolojia na viuatilifu vya kibiolojia, manake inakuwa na bei nzuri zaidi. Lakini pia hata mtumiaji unapoenda kupulizia zile dawa ambazo ni za kibiolojia, viuatilifu vya hai, manake huumii, hupati madhara. Tumekuta katika maeneo mengi zamani tunakumbuka tulikuwa tunatumia kemikali kama DDT na kemikali zingine ambazo wakati mwingine ukitumia vibaya zina madhara moja kwa moja kwa mtumiaji.
Asante, naomba DJ taratibu tuendelee kusindikiza tukio hilo.
Muchas gracias. DJ Pedro para
Zalisha ni lita 60. Lakini mahitaji ya Tanzania ni makubwa sana, ni makubwa sana. Ukiangalia mbolea karibu yote ambayo inatumika hapa nchini inaagizwa kutoka nje, karibu 90%. Ambayo inatumika hapa ndani kidogo hii ya mbolea ya kawaida ya mifugo, lakini na ile ambayo inazalishwa kwenye kiwanda cha Minjingu ni asilimia ndogo sana. Kwa hiyo mahitaji ni makubwa, na sisi kwenda mbele huku tunafikiria tutakuja kuongeza uwekezaji kwenye kuzalisha mbolea, kwa sababu pia kilimo chetu kinaenda kuwa kilimo cha kisasa zaidi. Tunahitaji mbolea, tunahitaji madawa, lakini tofauti na mbolea nyingine zote, hizi ni mbolea za kibiolojia. Nadhani wengi wameongea vizuri kwamba zinatokana na wadudu ambao wako kwenye udongo ambao hawana madhara yoyote, wale bakteria ambao tunaita ni bakteria rafiki. Kwa hiyo sasa hivi ukiangalia magonjwa ni mengi, magonjwa ya kansa. Kwa hiyo watu wengi sasa hivi wamekuwa wanatumia bidhaa hizi ambazo ni za kibiolojia. Kwa hiyo mahitaji tunategemea yatazidi kuongezeka sana. Kwa sasa hivi mahitaji ni makubwa, lakini tunategemea hata baadaye yatazidi kuongezeka. Na hii ni kutokana na kukua kwa kilimo cha ndani, lakini na cha majirani zetu, kwa sababu tuko kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki na SADC, na sasa hivi ni karibu ni soko ni moja, na tumeenda kwenye soko la Afrika. Na kitu kikubwa kwenye huu mkataba unawazuia hawa wenzetu kuwekeza kiwanda kama hiki kwa Afrika. Kinatupa sisi haki ya kuzalisha. Kwa hiyo hata ushindani kwenye bidhaa kama hii kutoka kwa wawekezaji hawa ni mdogo sana. Lakini kingine, hiki kiwanda.
Tumeona sasa tunaenda bidhaa nyingine itakuwa ni kupata viuatilifu vinavyotumika katika mazao na mbolea inayotoka mazao, lakini hii ni wanasema ni mbolea hai, na unafahamu dunia nzima kilimo hai ni kilimo ambacho kwanza kina soko kubwa sana duniani na ni gharama, lakini hapo ukipata bidhaa hizi Katika nchi yetu tunazipata kwa bei ya chini, na mimi nafarijika sana kuona kwamba kiwanda hiki ni kiwanda pekee kwa taarifa tulizopewa Afrika. Kwa kiko Tanzania na kiko katika mkoa wa Pwani. Kwa hiyo mimi niseme tu tunaahidi tutajitahidi kuwasaidia, tuendelee kusimamia sera ya serikali kuweka mazingira bora ya uwekezaji, na nimesema hapo mwanzo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ameeleza dhamira yake na tayari anatekeleza kuipatia mkoa wetu nishati. Nishati ina maana kuna umeme, kuna gesi. Hii nguvu inayotumika kuendeleza kuendesha.